Na wagombeaji wanane wameteuliwa na huduma ya polisi ya kitaifa kujaza nafasi za naibu inspekta jenerali wa huduma ya polisi ya Kenya DIG KPS na naibu inspekta mkuu wa huduma ya polisi wa utawala baada ya kujiuzulu kwa aliyekuwa inspekta jenerali wa polisi Japhet Koome Julai na uteuzi wa Douglas Kanja kama kaimu inspekta jenerali wa polisi.
Tume ya Huduma ya Kitaifa ya Polisi imechapisha orodha ya majina ya wanaogombea kiti cha naibu inspekta jenerali wa polisi katika huduma ya polisi ya Kenya na naibu inspekta mkuu katika idara ya huduma ya polisi wa utawala. Wanaokimezea mate kiti cha naibu inspekta jenerali mkuu kitengo cha huduma ya polisi nchini ni George Adero Seda, Eliud Kipkoech Lagat, Tom Mboya Odero na Daktari Vincent Kinas Makoha, huku Gilbert Masengeli, Margaret Nyambura Karanja, James Mukuha Kamau na Daktari Masud Mwinyi wakikileta kiti cha naibu inspekta mkuu huduma ya polisi wa utawala. Nafasi hizi ziliachwa wazi baada ya Inspekta Jenerali Mkuu wa Polisi Japhet Koome kujiuzulu mnamo Julai tarehe 12 baada ya shinikizo kutoka kwa Wakenya baada ya tuhuma na lalama za mauaji ya kiholela ya waandamanaji wanaopinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 na utawala wa Rais William Ruto na kupelekea rais kumteua kaimu Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuchukua mikoba ya Koome japo kwa muda.
A media brief at the edges of.
Alithibitisha kujiuzulu kwa Koome na kumteua naibu Inspekta Jenerali wa sasa Douglas Kanja kuwa inspekta mkuu wa polisi. Kanja ambaye alikuwa kamanda wa kitengo cha huduma ya jumla aliteuliwa kuwa naibu inspekta jenerali wa polisi Kenya, na Kamau ambaye alikuwa kamanda wa chuo cha mafunzo ya polisi Embakasi aliteuliwa kuwa naibu mkuu huduma ya polisi wa utawala. Mahojiano kwa wagombeaji hao yatafanyika Jumatatu Julai tarehe 22 mwaka 2024. Umma umehimizwa kuwasilisha habari muhimu kuhusu wagombeaji hao kupitia memoranda zilizoandikwa kwa mwenyekiti wa tume au mtandaoni ifikapo Jumatatu ijayo. Joylin Akware, Runinga ya KU.